Sababu amekuwa akigawa dozi kweli kweli, na ni sehemu ambapo anampa sifa kubwa sana. Yaani ile nafasi ya 9 kwenye ubora wa viwango vya vilabu barani Afrika hajafika hivi hivi tu kwa bahati mbaya. Amefika kwa sababu amefanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa na ana harufu ya kufanya vizuri tangia msimu uliopita, sababu msimu uliopita alifika finali ya CAF Confederation Cup. So ana deserve kupata hiyo pongezi na anastahili kiukweli kupewa hizo sifa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwenye eneo hilo la kimataifa mnyama tunamweka kwenye daraja lingine na timu zingine kutoka Tanzania. Huwaga sinaga shaka naye. Kama akikutana na kitimu cha hovyo hovyo huwa anapasua. Akikutana na timu nzuri shughuli inakuwaga kubwa. Huwa acheki na huo wote, siku zote mnyama yuko hivyo.
Na hapo natumai timu za Tanzania wanapaswa kujifunza kwa sababu Young Africans jana amefungwa na mnyama anaendeleza ubabi wake. Ni wazi kabisa ni mbali sana, wanatakiwa kujifunza, kama vile kauli zinavyosema kwamba Hersi ni mfano wa kuigwa hivi sasa kwenye soka la Tanzania, na ni wazi kabisa hata huyo huyo Hersi anapaswa kujifunza kwa Simba namna ambavyo ya kujicheza mechi za kimataifa.
Sana kaka, yani Simba washaonyesha hicho kitu kwa muda mrefu. Simba kwenye engo ya kuwa mfano kwenye mashindano ya kimataifa alishaonyesha hivyo. Unajua haya mawazo ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa yalianzia Simba kwa mtu kama Mohamed Dewji. Mohamed Dewji aliweka hizo plan zake ya kwamba mimi nataka nichukue ubingwa wa Afrika. Watu walikuwa wanamcheka hapa. Na umesahau wewe. Watu walikuwa wanamcheka, wewe utachukua ubingwa wa Afrika. Ah, wewe utafika nafasi ya ngapi? Lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda unaona anazidi kusogea tu kwenye nafasi. Leo nafasi ya 9, kesho anazidi kusogea. Sometimes usipende kuchukulia vitu poa. Yaani wewe humjui mtu, hujui mtu anawaza nini, ameweka plani gani, wewe unachukulia poa. So sometimes usipende kuhukumu pasina kujua mtu anapanga malengo gani. So watu wanapaswa kuishi kwenye fikra na ndoto za Simba Sports Club. Sio tu kwenye ndoto na fikra. Watu wanapaswa kuwa, yaani tuseme hizi timu zingine zinapaswa kuiga, ikiwemo Young Africans. Wanapaswa kuiga kile ambacho Simba Sports Club huwa wanakilenga kwenye mashindano ya kimataifa. Na hata Young Africans umeona hii kuchagizwa kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ilianza baada ya kuona Simba Sports Club robo finali zinakuwa nyingi kimataifa. Wao walikuwa wakifika hatua ya awali nje. Ile nje. Wakaona afu Simba ndo akawa anafanikiwa zaidi mpaka tuzo ya mashabiki bora ikaja. Ndio hamasa ikawa kubwa hata kwa Young Africans kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Wachezaji wa Wachezaji wa Simba ambao wanaonyesha performance nzuri sana, haswa pia ukiangalia kwenye mchezo wa leo dhidi ya Nsingizini Amissi Kabwe, wachezaji ambao wameonyesha performance nzuri sana.
Simba ni mfano wa kuigwa. Moja kati ya wachezaji ambao wamenivutia kiukweli ni Elie Mpanzu Kibisawala. Maneno yalikuwa ni mengi sana ya kwamba ameshuka kiwango sio na nini, lakini form ni temporary, class ni permanent. So ameonyesha kwamba mimi najua ni swala la muda tu kuonyesha ubora wangu, na ameonyesha kwamba inawezekana labda kuondoka kwa Fadlu Davids ghafla, ile kutangaza kuondoka kwake na kadhalika, inawezekana ilimtoa kidogo kisaikolojia, sio mla vizuri, lakini kitendo cha kuja Dimitri Pantev, anataka kuona ushindani wa namba, anataka kuona nani ni mchezaji bora, amedhihirisha hilo Elie Mpanzu Kibisawala. Ameonyesha kwamba mimi bwana Dimitri Pantev, utaongelea wachezaji wote hapa, lakini ubora wangu mimi kama Elie Mpanzu ndio huu hapa, na ameonyesha. Na ikumbukwe Elie Mpanzu Kibisawala ndio mmoja kati ya wachezaji ambao walifanikisha Simba kuja kwenye raundi ya pili ya mashindano ya CAF Champions League. Goli lake dhidi ya Gaborone kule ugenini, lakini pre-assist aliyotoa hapa Benjamin Mkapa ndio ilifanya Simba Sports Club kwenda huko. Kwenye mechi ya ligi kuu hakuwa na performance nzuri sana kutokana labda na issue za kisaikolojia. Lakini leo ameonyesha jinsi gani ambavyo ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Ni mchezaji hatari. Na inawezekana kuna timu nyingi zinatamani kuwa naye mchezaji kama huyu. Kwa kwangu mimi Elie Mpanzu Kibisawala haja ni surprise. Performance yake imeendelea kuwa bora na kadiri ya muda unavyozidi kwenda, kama ataendelea kuwa hivi, nafikiri sio Simba tu kutengeneza fedha nyingi sana huko mbeleni, lakini Simba wataendelea kufaidi zaidi kipaji alichokuwa nacho Elie Mpanzu Kibisawala.
Safu ya ushambuliaji ya Simba.
Safu ya ushambuliaji ya Simba ndio safu bora zaidi hivi sasa Tanzania. Mimi nazidi kusisitiza hivyo. Kitakachowaangusha labda safu ya ushambuliaji ya Simba